Mambo vipi Chausiku?
Safi tu Mona.
Unaenda wapi?
Nenda kwa mchumba wangu hapo tu mtaa wa pili kujadili kuhusu ndoa yetu.
Yaani Chausiku unaolewa bila hata kuniambia mimi rafiki yako?
Siwezi kuolewa bila kukwambia rafiki yangu, bado mipango haijakaa sawa, hata posa bado haijatolewa, ndio maana sijakupa taarifa.
Okay, hakuna shida. Mambo yakikaa sawa utaniambia. Kwanza unaolewa na nani?
Naolewa na Alex.
Alex huyu aliyemaliza chuo mwaka jana?
Ndiyo.
Unaniangusha sana rafiki yangu. Unakubali vipi kuolewa na mwanaume asiye na gari wala nyumba?
Kaniambia nimvumilie kwa sababu ndo kwanza anaanza kazi, baada ya miaka kadhaa na sisi tutakuwa na mali zetu.
Usidanganywe rafiki yangu. Mwanaume ukimvumilia wakati wa shida, akipata mafanikio anatafuta mwanamke mwingine wa kuenjoy naye mafanikio yake.
Sasa unanishaurije rafiki yangu?
Mimi nakushauri tu, uachane na huyo mwanaume, atakupotezea muda wako.
Asante kwa ushauri rafiki yangu. Kwanza mwanaume mwenyewe ni bahili kama nini. Yaani kaniita kwake lakini hajanitumia hata hela ya nauli.
Nashukuru sana umeliona hilo mapema. Yaani wewe ulikuwa unaenda kuolewa ili uteseke.
Nashukuru sana umeniepusha na balaa. Ni Alex anapiga, hebu ngoja nipokee. Halo.
Halo Chausiku, mbona umechelewa sana?
Kwani bado ulikuwa unanisubiri?
Ndiyo, mi bado nipo nyumbani na kusubiri.
Wala usipoteze muda wako kunisubiri kwa sababu sitaki tena kuolewa na wewe.
Chausiku, ni kitu gani kimekufanya ubadili mawazo wakati tayari tulikuwa tumeshawataarifu wazazi kuhusu ndoa yetu?
Siwezi kuolewa na kwenda kuishi na mwanaume ambaye hana hata gari la mkopo.
Kwa hiyo unaniacha kwa sababu sina gari?
Habari ndo hiyo.
Hebu subiri kwanza Chausiku, babako ana gari?
Hapana.
Sasa mbona bado unaishi naye na umesema huwezi kuishi na mwanaume ambaye hana gari?